Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nikihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu ndugu zangu Waislamu, jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na daima tunakariri tukisema kwamba uchaji Mungu ni wasia wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala lil awwalina wal akhirin, kwa wale umam zilizotangulia na kwa wale waliosalia katika ulimwengu huu wa kidunia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwahusia wote ya kwamba anittaqullah, ya kwamba mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo zima la kumcha Mwenyezi Mungu ni kutekeleza aliyoyaamrisha Allah Tabarak wa Ta'ala na kuyaepuka yale aliyokataza Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo maana ya kumcha Allah jalla jalaluhu, na hiyo ndiyo makusudio ya kuletwa hapa duniani kwa binadamu na majini. Wameletwa hapa duniani, kusudio la Allah tabarak wa taala ni kwamba waje wamwabudu Mola jalla jalaluhu. Watukufu Islam, maudhui ambayo tunaendelea nayo kutoka Ramadhani ilipoingia, ikiwa tunazungumzia tarkizu da'watul islamiyya ala taubati wal istighfar, himizo na mpangilio wa dawa ya Kiislamu au ya Uislamu juu ya tauba na istighfar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhimiza na Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuhimiza ya kwamba daima mwanadamu awe ni mwenye kuleta tauba ya madhambi aliyokuwa nayo na alete istighfar kwa yale aliyoyasibu katika makosa ya kumkosea Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, na ikiwepo ya kwamba hayo madhambi yako yale Muislamu anayatekeleza akifahamu na yako yale ambayo kwamba anayachuma hali ya kuwa hajui. Tukahimizwa kwamba kila wakati tulete tauba kwa Allah tabaraka wa taala. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, wa inni la astaghfirullah fil yawm akthara min 70 au 100, na mimi mtume wenu nami namtaka Mola wangu msamaha kwa kila siku zaidi ya mara 70 au mara 100. Yani mtume kila siku inapoingia anamwambia Allah, astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa hayyul qayyum wa atubu ilayhi akthara min 70 au 100, zaidi ya mara 70 au mara 100. Anamwambia Allah nisamehe kwa makosa aliyokuwa nayo. Na mtume huyu anayetaka msamaha mara 70 au mara 100 kwa siku, Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani katika suratul Fath, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu 'alayk wa yahdiyaka siratan mustaqima. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake ya kwamba Allah tabarak wa taala yuko tayari ameshakusamehe dhambi zako, ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, yale uliyoyatanguliza katika madhambi yako na yale uliyoyachelewesha ambayo bado hujayatekeleza, tayari Mwenyezi Mungu ameshakusamehe. Yani Mtume Muhammad alikuwa anaishi dunia hii amesamehewa dhambi alizozifanya na amesamehewa hata ambazo bado hajazifanya, tayari msamaha uko kwake. Maana yake ni kwamba yeye hakuna dhambi kwake. Wayutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Makusudio ya Allah anamwambia mtume wake ili Mwenyezi Mungu akamilishe neema yake kwako ya Uislamu na kuongoze Muhammad katika njia iliyonyooka. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, amepata fadhaili zote hizo, amepata khususi zote hizo. Pamoja na hayo, anamtaka Mwenyezi Mungu msamaha kwa siku mara 70 au zaidi yake au mara 100.
Pamoja na fadhila zote hizi Allah amempa na nafasi kubwa Allah aliyompa, lakini anamwambia Mola wake nisamehe, fil yaumi akthara min 70 au 100, kwa siku zaidi ya mara 70 au mara 100, na tayari kishasamehewa kila kitu alichokifanya na hata ambacho bado atakuja akifanya huko mbele, Allah kashamsamehe. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesimama qiyamul layl, amesimama qiyamul layl, amesimama kwa muda mrefu, hata tatafattara qadama, mpaka ikawa miguu yake Mtume inavimba kwa sababu ya uchovu wa kusimama. Aisha radhiallahu anha anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wewe umeshasamehewa kila kitu, hakuna dhambi kwako, na bado unajitesa namna hii, bado unasimama mpaka miguu inafura, hata ujionee huruma. Mtume anamwambia mke wake, awalam akuna abdan shakura, ewe Aisha, pamoja na yote haya unataka mimi nisiwe kati ya waja wanaomshukuru Mungu? Sasa shukurani, miguu inafura. Je, ibada ile asante Mungu, Mtume anasimama mpaka miguu inavimba, hiyo ni shukrani. Asante gani ya kwamba umenisamehe dhambi ambazo nimeshazifanya na umenisamehe dhambi ambazo bado sijazifanya, na tayari Firdausi iko kwa ajili yangu, na mimi ndiye wa kwanza nitakayefufuliwa, na mimi ndiye nitakayetoa dua nzito siku ya Kiyama. Je, kwa yote haya nisimshukuru Mungu Aisha? Kwa hiyo shukrani peke yake Rasulullah miguu inavimba. Sisi ambao funga zetu tunazifungua kwa sigara, sisi funga zetu tunazifungua kwa sigara. Ile dua Allah, ile dua dhahaba dhamau wa btalat al-uruqu wa thabata al-ajru insha Allah, imesaulika kwa sababu tuna kiu sana ya sigara na tumeshinda na funga. Na funga hii Mtume anasema asawmu jannatun, hii funga ni kinga, inamzuia mtu na mambo magumu. Yaani kama kuna wakati Muislamu afanye mazoezi ya kuacha dhambi ni wakati huu wa Ramadhani. Afanye zoezi la kumcha Allah na afanye zoezi la kuepuka madhambi aliyokuwa nayo ni wakati huu wa mwezi mtukufu wa nini? Wa Ramadhani. Sasa Mtume anasema asawmu jannatun, hii funga jamani ni kinga. Yustajannu al-abdu minan nar, mwanadamu au mja anakingwa kutokamana na moto. Yaani Ramadhani ikiingia, watu wakifunga, Mwenyezi Mungu anawakinga kutokamana na moto. Sasa ikiwa Allah anatukinga na makubwa ya moto, je, ya kuacha sigara? Je, ya kuacha zinaa? Je, ya kuacha marungi? Je, ya kuacha yale ambayo kwamba sisi leo tuko nayo? Si ni mepesi? Lakini kwa nini hayaachiki? Kwa nini Muislamu anafunga siku 29 au anafunga siku 30 za Ramadhani, siku ambazo kwamba al-a'malu turfa'u darajat, matendo yameongezwa ajri mbalimbali, matendo yanalipwa maradufu, lakini Ramadhani iende kuisha, Muislamu huyu aache kuswali, Muislamu huyu ashindwe kuacha sigara, Muislamu huyu ashindwe kuacha marungi na muguka. Hii ni hatari, hii ni hatari. Ndiyo Mtume akasema katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, fihi lailatul qadr, ndani yake kuna usiku wenye cheo. Man hurima khairaha, yule atakayenyimwa kheri zake huo usiku, faqad hurima khairan kathira, mtu huyu amenyimwa kheri nyingi. Yule ambaye kwamba atafikiwa na siku ya Lailatul Qadr na siku hii ipite kwake na asipate kheri zake, asipate ajili zake, huyu amenyimwa kheri nyingi sana, kwa sababu ni usiku ambao dua ni mustajab, na Ramadhani mzima dua ni mustajab. Leo Muislamu asiombe kwa Mwenyezi Mungu taufiki ya kwamba Allah nipe nguvu ya kuacha ulevi, Allah nipe nguvu ya kuacha zinaa, Allah nipe nguvu ya kutekeleza ibada ya sala kwa wakati wake. Ramadhani ishi iwe mtu bado ni tayari kuswala.
Ramadhani ishe iwe bado mtu hajaacha marungi na mgoka. Ramadhani ishe bado mtu hajaweza kubadilika hata kwa nukta moja. Hii itakuwa ni msiba. Kwa hiyo watukufu wa Islam, ikawa ndani ya masiku haya tunazungumzia at-taubatu wal istighfar, tauba na kutaka msamaha. Na tukasema jambo zima la tauba ni watu wajute kwa madhambi walioyatekeleza kabla. Watu wawe na majuto. Muislamu akae chini nyumbani kwake usiku wa manane ajute, machozi yamtoke, kwa nini aliyetekeleza hayo. Baada ya majuto aweke azma ya kwamba hatorejelea uovu aliokuwa nao, maazimio mapya ya mabadiliko awe nayo. Jambo la tatu, al-i'tirafu bidhambi, ajijulishe kwa Mwenyezi Mungu kwa madhambi aliyokuwa nayo, kwamba Allah, mimi nilikuwa na kadha, Allah nilifanya kadha na nikatekeleza kadhaa, nataka msamaha wako Mola Subhanahu. Al-i'tirafu bidhambi. Na jambo la nne, ikiwa jarima ama ikiwa kosa ama lile dhambi mwanadamu ako nalo, tataallaqu bihaqi adami, linafungamana na haki ya mwanadamu mwingine, bimaana dhambi ambalo lipo linafungamana na haki ya mtu mwingine. Kwanza uombe msamaha huo uliomkosea, ndipo utake msamaha kwa Allah tabaraka wa taala. Mfano, umemvunjia heshima mtu ama umemdhulumu mtu au umekosana na ndugu yako Muislamu, kwanza mrudi msuluhishe makosa yenu. Kama ni heshima, uende ukamwombe msamaha kwa heshima uliyomkosea. Yote hayo ndipo msamaha kwa Mungu, umwambie Allah nisamehe. Ikiwa umemvunjia heshima mtu ama umemsengenya mtu, unakwenda kwa Mungu unataka msamaha moja kwa moja, msamaha hakuna. Lazima kwanza urudi kwa yule uliyemkosea, utake msamaha kwake. Ukishataka msamaha kwake, sasa ndio urudi kwa Allah tabaraka wa taala. Hiyo ni hukumu nyingine. Kwa hiyo hii tauba mwanadamu au Muislamu atakapoeleza juu ya makosa aliyokuwa nayo, inasababisha tauba hiyo kumuongezea baraka katika umri wake, na akishasamehewa dhambi zake na maasi aliyokuwa nayo, afahamu annaha tazilu naam wa tajlibu niqam. Mtu akimwasi Allah tabarak wa taala, yale madhambi yanaondoa neema iliyokuwepo, yale makosa ambayo sisi tunayachuma kila leo yanaondoa baraka zilizokuwepo. Tukapiga mfano katika wiki iliyotangulia siku ya Jumatano, tukasema tukichukua mfano wa mwaka 2000 kamili kurudi nyuma, tunaangalia mazingira yalivyokuwepo ni tofauti na sasa hivi. Kuanzia tu mwaka huu 2000 kurudi nyuma, unapata vyakula vilikuwa tele, unapata vijana walikuwa na heshima, unapata maisha yalikuwa rahisi kuliko ni sasa hivi. Kwa hivyo madhambi na maasi, annaha tuzilu naam, kwanza yanaondoa neema iliyokuwepo, watajribu niqam, kisha yanaleta madhara na maangamivu. Mwenyezi Mungu anasema wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Wama asabakum min musibatin, na hakuna mashaki yoyote wala misiba aina yoyote itakayowasibu nyinyi wanadamu, isipokuwa misiba hiyo ni kwa sababu ya makosa ya mikono yenu, ni kwa sababu ya madhambi mliyoyachuma wenyewe. Madhambi hayo yanasababisha kuwaletea nyinyi matatizo. Wayafu an kathir, na Mwenyezi Mungu amesameha mengi mengi, ametusamehe hajayapatiliza. Aisha radhiallahu anha, Aisha Mwenyezi Mungu aradhi naye anasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akinukuu maneno ya Mtume anasema, amesema Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, idha kathurat Idha kathurat dhunubu al-abd au idha kathurat dhunubu al-abd, pindi yanapozidi madhambi ya mja, pindi yanapoongezeka madhambi ya mtu, walam yakun lahu ma yukaffiruha, na ikawa hana chochote cha kufuta hayo madhambi. Pindi madhambi yanapoongezeka kwa mtu na ikawa hana kifutio cha madhambi, hana sadaka kwamba eti anatoa sadakati ili asamehe dhambi, hasomi Qur'ani, yuko yuko tu na madhambi yamemzunguka. Anasema Mtume, ibtalahu Allahu bilhuzn, Mwenyezi Mungu anamuonja kwa huzuni. Mwenyezi Mungu anamletea mambo ambayo yatamhuzunisha, liyukaffiraha, ili Mwenyezi Mungu apate kumsamea dhambi zake. Kwa hiyo Muislamu akimwasi Allah na ikawa hana jambo la kusamehewa yeye dhambi, hana sadaka, hasomi Qur'ani, yani hana jambo litakalopelekea yeye kusamehewa, Mwenyezi Mungu anamuonja kwa misiba. Mwenyezi Mungu anamletea ahzani, mambo ya huzuni, mambo yatakomhuzunisha mbalimbali, ambayo masumbuko hayo na huzuni hizo, liyukaffiraha, ili iwe ni kifutio cha dhambi zake. Naam, umefanya majarima na hakuna kifutio, Mwenyezi Mungu anakuletea mtihani, mtoto anaaga dunia, unahuzunika. Ile huzuni ni sababu ya Muislamu kusamehewa dhambi. Au nyumba inachomeka, hiyo huzuni ya nyumba kuchomeka, unafutwa dhambi. Ama unafunga milango yako unakwenda ashighali zako, ukirudi kufuli zimefunguliwa, kila kitu kimekwenda, hamna kitu ndani ya nyumba. Ile huzuni ya kuibiwa, unasamehewa dhambi zako. Kwa hiyo ibtalahu Allahu bilhuzn, Mwenyezi Mungu anamletea Muislamu huyu masumbuko ya huzuni, liyukaffiraha, ili Mwenyezi Mungu apate kumsamea madhambi aliyokuwa nayo. Lakini masikitiko aliyokuwepo ya leo, Muislamu anapata ameibiwa nyumbani kwake, badala astarja kwa Mwenyezi Mungu alete ashukuru kwa Allah tabaraka wa taala, anazidi kuzama kwenye makosa mengine, anatafuta albadiri. Ustadhi, mimi naibiwa bana, nifanye nini? Mwafanya albadiri bana. Waislamu kumbukeni, albadiri ni shirki. Hukumu ya albadiri ni shirki, hiyo ndio hukumu yake, bila kuingia ndani kuzungumza masala hayo. Kwa hiyo yeye ameibiwa ili hauzunike, asamehewe dhambi zake, lakini anazidi kumkosea Allah tabaraka wa taala kwa kuingia kwenye ushirikina. Mwingine anaibiwa viatu msikitini, labda akitoka nje viatu hakuna. Mambo haya yamejitokeza sana kwa wingi. Mtu anatamka hapo nje ya msikiti, anarudi kwa imamu, imamu atangazie hawa watu, mimi Uislamu wangu ni mdogo. Sasa huyu ameswali huyu, lakini namwambia imamu, waambie Waislamu viatu vyangu hapo nje havipo, na mimi Uislamu wangu ni mdogo. Yaani huo Uislamu kwake ni mchache, anaweza uacha wakati wowote na akarudi kwenye masala mengine. Aliyeiba akachizika sasa hivi. Kwa hiyo viatu virejeshwe, na aliyeiba naye hakumhofu Allah tabaraka wa taala, atarejesha kwa sababu ya vitisho vya ushirikina. Hakuangalia hapa ni msikitini, viatu ni vya mswaliji yuko ndani mwenyewe bado yuko msikitini, lakini akaiba viatu, hakumwogopa Allah tabaraka wa taala, lakini ameogopa alipoambiwa mimi Uislamu wangu ni mdogo, viatu vinarudi. Kwa hiyo Mtume anasema idha kathurat dhunubu al-abd, pindi yanapozidi madhambi ya mja akawa madhambi yamemzunguka, wala yakun lahu ma yukaffiruha, na ikawa hana jambo la kusamehewa dhambi hizo, ibtalahu Allahu bilhuzn, Mwenyezi Mungu anamuonja kwa masumbuko ya huzuni, liyukaffiraha, ili Allah apate kumsamea dhambi zake. Hadithi nyingine iliyokuwa sahihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, lau ya'lamu nnas, lau watu wangelitambua na kuelewa, ma fi suqmi wa jazaihi, yale anayoyapata mgonjwa na malalamiko ya ugonjwa kwa sababu ya maumivu. Yani angelijua mgonjwa anachokipokea katika thawabu na msamaha, ahabba an yakuna saqiman, yule mgonjwa angependelea kubakia kuwa mgonjwa hata yalqa Allah azza wa jalla, mpaka akutane na Allah tabaraka wa taala hali ya kuwa bado ni mgonjwa, kwa sababu ya thawabu na kwa sababu ya msamaha anaopata wakati wa maumivu ya maradhi. Leo Muislamu anapata magonjwa ya wiki moja, wiki mbili, mwezi mmoja, eti analalamika kweli kweli, bwana, mimi nazunguka sana, nimeenda hospitalini nimefanywa vipimo hakuna kitu, nimesomewa ruqya hakuna kitu. Sasa bwana, inabidi niangalie maarifa mengine. Hayo maarifa mengine ni yapi? Aende akatazamiwe, atoke katika Uislamu, atoke kwenye dini yake, kwa sababu eti ya ugonjwa ambao anasamehewa dhambi alizokuwa nazo, kwa sababu ya maumivu ambayo kila anaposema subhanallah kwa maumivu, madhambi yanaporomoka na thawabu zinaingia pahali pake. Muislamu anasahau haya, anakwenda analazwa kaburini wiki nzima, anavishwa mafuta ambayo ni sanda, anachanjwa chanjwa, alishwe mavi ya mbwa, apakwe najisi mbalimbali, na huenda asipone, afe katika barabara ya ushirikina. Khasira dunia wal akhirah, anakuwa bwana huyu amepata hasara ya dunia na akhira. Wadhalika huwa al-khusran al-mubin. Na wallah, anayekufa kwenye tambiko la kishirikina, hiyo ni hasara iliyokuwa wazi. Anayekwenda kuombewa makanisani kwa sababu eti ametaabika na anafahamu ya kwamba taabiko hilo anasamehewa dhambi zake, huyu amepata hasara ya dunia na akhira. Leo mtu ameswali sala zote, ati anaenda kwa Ezekieli akaombewe. Wapo Muislamu anakwenda anaombewa kanisani. Huzuni kubwa hii, hatari, hatari. Waman yartad minkum an dinihi, Mwenyezi Mungu anasema, na yule atakayerudi nyuma akaacha dini yake, yule atakayeritadi akaacha Uislamu wake, akaona hii dini imepitwa na wakati, nimesomewa Qur'ani sijasaidika, nimefanya kila kitu bado, akaona aiache dini yake, fayamutu wa huwa kafir, na akafa aliyakuwa yeye ni kafiri, akaondoka duniani ni murtad. Hiyo itakuwa ni hatari sana kwake. Kwa hiyo idha kathurat dhunub al-abd, Mtume anasema pindi yanapoongezeka madhambi ya mja, walam yakun lahu ma yukaffiruha, na ikawa hana sababu yoyote ya kusamehewa dhambi hizo, ibtalahu Allah, Mwenyezi Mungu anampatia mitihani, anamuonja kwa magonjwa, anamuonja kwa umaskini, anakwenda harakati huku na kule hazifaulu, anatafuta safari ya safiri zina bounce, biashara zinaanguka, kazi anafutwa. Yote hii ni huzuni, Allah anambandika ili amsamehe madhambi. Kama wewe ukiwa na kazi ni sababu ya kumwasi Allah, sasa ukikosa kazi si ni vizuri msikitini usali? Kama ukiwa na kibarua ukipata mshahara hautoi sadaka, unatoa keep change. Sasa ni bora hii kazi uikose upate thawabu, uje msikitini kwa wakati. Ulipopata kazi ilikuwa hauoni msikiti, biashara ziliponoga ilikuwa ibada umezikimbia. Una keep change badala ya kuweka token msikitini, una keep change badala ya kusaidia yatima. Sasa ni bora Muislamu huyu akose kazi na biashara ili arudi msikitini aende peponi, ni bora.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anamuonja mtu huyu kwa huzuni mbalimbali ili amsamehe dhambi zake aende janna. Lamma nazalat hadhihi alaya, iliposhuka aya hii, wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Iliposhuka aya hii, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, walladhi nafsu Muhammadin biyadi, ninaapa kwa yule Allah ambaye kwamba nafsi yangu ipo mikononi mwake, ma min khadshi udin, ma min khadshi udin, hakuna mkwaruzo wowote wa kijiti. Yaani hata Muislamu akakwaruzwa, unatembea barabarani ukakanyaga kifimbo kwa mguu wa kushoto kikavunjika kikadunga mguu wa kulia, ama unapita barabarani au kwenye njia labda hukuona, kumbe kuna tagaa la mti limeinamia hapo likakwaruza kwenye bega lako ukapasuka. Mtume anasema ma min khudshi udin, hakuna hata mchibuko wa kijiti wowote ambao Muislamu utamchibua, wala ikhtilaj irqin, wala hata mtu kukwaa, yani mate akamkamata kwa koo, unameza mate, mate akapita na barabara sio, ukakohoa kweli kweli, karibia hata kuanguka na kuzimia. Wala athrati qadamin, wala hata kukungwaa kwa mguu. Unatembea bwana wewe, ukucha unakaribia kutoka, alafu upige jiwe kwa ukucha huo, ule uchungu unausikiaje? Na unatembea barabarani kwenye vichochoro vya Magombani hapa, labda ukucha fulani ni mbovu, sehemu zile za kucha zimeanza kuozeana kwa sababu ya magonjwa ya fangasi, alafu ukucha huo ugonge kwenye jiwe. Shekhe, itakuwa ukuja kwanza ni subhanallah ama ni shit? Neno la kwanza ni gani? Kwa wale wanaomtaja Allah kwa wingi, kwanza watamtaja Allah wakati wa maumivu. Ama kwa wale kina sisi tutaanza na shit. Hiyo ndio neno la kwanza. Kwa wale ambao midomo yao iko maji maji kwa kumtaja Allah, wakishakungua neno la kwanza ni kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Na kila sisi ambao hatumtaji Mola ila kwa msimu maalum, neno la kwanza ni nini? Ni yale tunayojua. Na mwelekezi wangu ananiambia tuende sehemu ya pili.